Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Azam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Azam Football Club ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 14 kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, basi Mzizima Dabi ilikuwa inaonyesha Azam Football Club ndio ambao walikuwa wakiongoza dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Lakini katika kipindi cha kwanza hicho hicho na cha pili, golikipa wa klabu ya soka ya Azam Football Club aliweza kufanya saves nyingi za maana kutokana na ubora ambao Simba walikuwa wakiuonyesha dhidi ya Azam Football Club. Na katika kipindi cha pili kupitia kwa Mwamba Lusaka dakika 90 aliweza kupiga faulo, na faulo hiyo moja kwa moja ikaweza kuzama wavuni na Simba wakaweza kusawazisha katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3. Kwa hiyo mnyama Simba akaweza kusawazisha kwa faulo ambayo imepigwa na Mwamba Lusaka Clatous Chama mara baada ya msako mkali dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo Mzizima Dabi imeweza kumalizika na hakuna mbabe katika mchezo huu, Simba wakigawana alama 1-1 dhidi ya Azam Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika Mzizima Dabi. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.